Sababu ya maendeleo, lakini tumekuwa tukikuona maeneo tofauti tofauti, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Pengine labda nini ambacho wewe unafanya tofauti na wachungaji wengine ambao wanafanya karia kama yako?
Mimi naishi maisha haya ya kawaida, nazungumza kama kawaida, kama yale mahitaji ambayo watu wanahitaji kwenye maisha yao. Hatuzungumzi ile theolojia ya juu sana, useme sio Kiyunani, Kiebrania, wengine hawajui. Tunazungumza kwenye maisha. Kwa mimi nimeishi maisha haya ya kawaida, kwa hiyo ni rahisi kuyajua maisha ya kawaida na kuzungumza maisha ya kawaida. Mimi kuku wa kienyeji nimepekua. Sasa wengine walivaa kuku wa kisasa, tutapishana. Mimi kuku wa kienyeji, babu amepekua, baba amepekua na mimi nimepekua. Kwa hiyo maisha ya kupekua nayajua, maisha mazingira ya chini kabisa. Kwa hiyo nazungumza uhalisia wa maisha yetu mwingine kuliko kujipandisha juu, kuliko siku hizi mahubiri mengi mpaka mtu anachanganya na Kiingereza, anawahubiria Waswahili umesha darasani lakini na Kiingereza of course, in fact yaani anaharibu mahubiri ujue, mpaka aweke Kiingereza ndo ataonekana mtu wa maana. Mimi nazungumza Kiswahili sababu nazungumza na watu wa kawaida na wanajua Kiswahili, na mimi balozi wa Kiswahili. Siku ya kutambulika Kiswahili duniani mimi niliitwa. Kwa hiyo nimepewa nafasi ya kuzungumza Kiswahili, mambo yetu haya ya kawaida tu sisi. Mungu aletwe kwenye maisha yetu haya, sio kwenye utamaduni wa kizungu ndio unaotutesa huko. Alete katika mazingira yetu haya. Na mimi nazungumza kwenye mazingira yetu yanayonihusu na nayaishi. Ndio maana inakuwa rahisi kuelewana na yaishi yale mazingira.
Baadhi ya wachungaji wamekuwa wakisema kwamba kwa kauli zako ambazo unasema watu wakafanye kazi wasitegemee kuombewa, hiyo inatengeneza mtafaruko kati yao. Wanasema kwamba unaweza ukawatengeneza mazingira ambayo wasiendelee kumtumikia Mungu kwa maana ya kutoa zile sadaka. Pengine labda kwa upande wako unapokea.
Sio mimi nasema, Biblia ndio inasema. Turudi kwenye neno. Ombeni nanyi mtapewa, Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, jambo la kiroho. Tafuteni nanyi mtaona, jambo la kimwili. Bisheni nanyi mtafunguliwa, jambo la imani. Na Biblia imeandika asiyefanya kazi na asile. Wakagombana na Paulo ambao wanasoma. Mimi nazungumza kama mjukuu wa Paulo. Wagombana na babu yetu Paulo, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo wanahitajika maombi na kazi. Hata Mungu alifanya kazi. Hakuna nyumba ya kuokota, unapata tabu bure. Yule anayeombea pale yuko kazini. Sasa usiende kufanya kazi, njaa itakuua. Fanya kazi, ombewa, maombi yanakutia moyo, kazi inafanya uishi kimaisha. Kuna jambo la kimwili na kiroho, maombi ya kiroho, kazi kwenye mwili. Huwezi kushiba maombi. Chakula hata unaombea mpaka ule. Huwezi kuambiwa tunaombea tu ukalale, utakufa. Mbona hatuombee watu washibe? Tunaombea wakimaliza wanakula. Ndio maana ombewa akafanye kazi. Mimi sikatai kuombewa. Ombewa nenda akafanye kazi.
Aise, mbona wanatuharibia tena? Okay, la mwisho kabisa, mapokezi Dodoma yamekuwa ni makubwa. Pengine labda nini kauli yako na nini kile ambacho unaweza kuambia wana Dodoma?
Na niwashukuru wana Dodoma, niwashukuru vyombo vya habari ambavyo vinafanya kama madhabahu kubwa au jukwaa kubwa la kuonekana watu maeneo mbalimbali. Vyombo vya habari vimetoa mpenyo watu kujifunza mambo mengi. Lakini pia niwashukuru waandaji wa ili kusanyiko la wanandoa usiku wa leo. Dodoma ni nzuri, Dodoma ina kila kitu. Tufanye kazi tu, alizeti zinastawi, viazi vinastawi, kila kitu. Mungu alipomuumba mwanadamu amewekeza hata ardhi, unaweza kuishi, uwekezaji tayari. Kwa hiyo Dodoma nzuri, njooni Dodoma. Dodoma sio ile ya zamani miaka 70. Dodoma ya leo ni Dodoma kama tuko nchi nyingine, sio Tanzania hii. Kwa hiyo karibuni Dodoma, tuiombee Dodoma, tuiombee nchi yetu, tumuombee Rais mama anayebembeleza Samia Suluhu Hassan. Tufanye kazi wapendwa, tusali na kazi, kazi na ibada na kazi. Kwa hiyo nchi hii tuitakie mema, tutangaze mahubiri ya amani. Pasipo amani, hata kama tuna mafedha utapata shida. Kwa hiyo ibarikiwe Dodoma, ibarikiwe Tanzania. Bariki rais na viongozi wote, bariki vyombo vya habari na tuipongeze serikali kutoa uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo Dodoma nzuri, Dodoma nzuri sana sana. Kuna barabara.